Karibuni ndugu zangu wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha Maajabu ya Miti na Uchawi. Kama kawaida, ungana sambamba nami mtangazaji wako Mwalimu Bodi ili uweze kujua mengi kuhusu uchawi, uweze kujua mengi kuhusu majini na muweze kujua mengi kuhusu mitishamba na wanga. Ndugu zangu, kama kawaida vipindi vyetu tunaanza na dua. Basi bila kupoteza muda, Mwenyezi Mungu tunakuomba ibariki nchi yetu Tanzania, amani iendelee kudumu katika nchi hii ya Tanzania. Mwenyezi Mungu tunakuomba mbariki rais wetu mpendwa, mpe afya njema, mpe nguvu, salama na amani. Mwenyezi Mungu tunakuomba vipe pawa vyombo vyetu vya usalama, vipe nguvu. Mwenyezi Mungu tunakuomba bariki Watanzania wote kwa jumla, wanawake kwa wanaume, vijana kwa wazee na watoto pia. Amani idumu katika nchi hii ya Tanzania, amani idumu Afrika kwa jumla. Amin, amin. Ndugu zangu, leo na maswali ambayo yako katika meza yangu hapa yanahusu kwamba kwa nini mtu anapokwenda kwa mganga akafanyiwa kazi alafu apati mafanikio. Hili ndio swali ambalo limetua katika meza yangu. Muulizaji anasema, mwalimu, tafadhali tuweke sawa hapa. Watu wengi sana wanasumbuka kwa waganga, wanatupa gharama mbalimbali za pesa kwa ajili ya kutafuta mafanikio, lakini mafanikio yamekuwa hafifu. Sasa mwalimu, tunataka tujue kwa nini watu hawafanikiwi. Nikujibu swali lako mdau wangu, na tutaendelea na maelezo mengine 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 mengine, kwamba unachokisema ni kweli. Wako baadhi ya watu wanakwenda kwa mtaalamu ama kwa mganga hawafanikiwi, lakini wako watu wanakwenda kwa mtaalamu ama mganga wanafanikiwa. Cha kwanza, unapokwenda kwa mganga ili ufanikiwe, uwe kwanza na uaminifu na kile ambacho unachokifanya. Nadhani tunaelewana vizuri eh? Uwe na uaminifu na kile kitu ambacho unachokifanya, kwamba nimekuja kwa fundi ama nimekuja kwa mganga huyu, kilichonitoa nyumbani kunileta hapa ni shida kadhaa. Kwa hiyo hii shida iliyoleta, basi niwe makini kwa hichi ambacho ninachokifanya, na nimekuja kwa ajili ya hiki, sijaja kwa ajili ya chochote zaidi ya hiki ndio kimeleta. Yaani maana yake kwamba uwe na nia ya dhati kabisa, sawa? Uwe na nia ya dhati kabisa. Hata unapomwomba Mwenyezi Mungu, wewe mganga, kwa shida za mtu ambayo amekufikia, basi umuombe Mwenyezi Mungu kwa dhati kabisa ya moyo wako kwamba Mwenyezi Mungu, wewe ndio kila kitu. Mwenyezi Mungu, wewe ndio mwenye nguvu. Mteja wangu huyu ama kiumbe wako huyu kaja kwangu ana shida kadhaa kadhaa kadhaa, basi kwa idhini yako Mwenyezi Mungu nakuomba shida hii Mwenyezi Mungu mjalie alichokuomba. Ukamtilia ubani, ukamtilia fatiha, ukasoma dua, basi dua yako itakwenda vizuri, kwa sababu unachokifanya unakuwa na imani nacho na unakuwa na umakini ya kile kitu ambacho unachokifanya. Cha pili, mazingatio. Mazingatio ama masharti. Ukishaambiwa kitu hichi fanya saa fulani siku fulani, basi fuata utaratibu huo, na ukifuata utaratibu, kwa utaratibu wetu sisi waganga wa jadi, nikikwambia kitu hichi fanya saa fulani siku fulani, basi ukafuata masharti hayo utafanikiwa. Na ukiambiwa sema hivi na hivi na hivi na hivi, basi sema vile nilivyoambiwa, utafanikiwa. Lakini ukafanya vitu tofauti ama ukakosea, ndipo panapokuja shida. Unamkuta mtu sasa anashindwa kufanikiwa, afu anasema ah, yule mganga si lolote chochote.
Mimi haijawahi kunitokea hiyo, lakini tunasikia. Mimi ni mganga katika waganga waliopo katika nchi ya Tanzania, na mimi ni mmoja wapo mganga, lakini wateja wengi nawapokea wanasema nimeenda kwa fulani sijafanikiwa, nimeenda kwa fulani sijafanikiwa. Saa ingine wewe huko unapokwenda masharti ukuyafuata, masharti hujazingatia, labda umeambiwa fanya hivi fanya hivi, wewe ukafanya tofauti na vile, kweli utamaliza waganga. Na hata utakapokuja kwangu kama utakwenda kinyume na jinsi maelekezo ninakupa, hutoweza kufanikiwa. Ndio maana kuna baadhi ya watu wanakuambia, mwalimu, nina shida kadhaa kadhaa kadhaa, jina langu fulani fulani fulani, naomba nifanyie wewe kwa mkono wako kama wewe, nasubiri mafanikio. Hapo ndio mwalimu utakaa sasa, utaumiza kichwa, utaumiza akili, utakaa kuifanya kazi ya mtu ili aweze kufanikiwa. Na wako baadhi ya wateja wao kila ukimfanyia kiwi, unamwambia subiri, nipe majina yako matatu, unafanya majina yako matatu, nipe nia yako ni ipi, na unafanya mganga, na ile kitu kinafanya inakwenda kama mwenyewe alivyotaka. Kwa hiyo sababu kuu za kufanyisha kwamba mteja asifanikiwe ni kwamba mazingatio na ile imani, kuamini kile ambacho anachokifanya kwa wakati huo, anachokifanya. Hii ndio sababu kubwa inafanyisha kwamba mtu mafanikio yanakuwa madogo. Katika swali ambalo nimeulizwa, nadhani hilo nimelijibu ipaswavyo, na kama muulizaji swali ama msikilizaji yote hajaelewa hapa, anataka kuelewa kwa kina, basi namba zangu za simu ziko hapo YouTube hapo, mtanipigia kuniuliza juu ya hiki ambacho nimekijibu kutokana na swali hili. Tukiwa tunaendelea kipindi chetu, ndugu zangu, maswali yamekuwa mengi hapa. Nina maswali: mwalimu, nakuwaje mwanga? Mwalimu, nataka kuona wanga. Mwalimu, nataka kuruka. Mwalimu, nataka kuwakamata wanga. Mwalimu, nataka kutengeneza tego la mke. Atatengeneza tego la mke huyo. Sasa sijui nikutaje jina fulani, nataka kumtega mkeo. Kwanza nikwambie kitu, kumtega mke wako wewe unaona ni vizuri, lakini si vizuri, ni mbaya. Uzuri wake atakuja kunasa mgoni wako, utamdhalilisha mkeo kwanza. La kwanza, mkeo atadhalilika. Si upo hapo ubaya unapoingia, mkeo atadhalilika. Sikulazimishi kwa sababu nitakutega wewe, tega tu, kwa sababu hiyo ni mke wako, mimi siwezi kukataza. Na uchungu wa kidonda na kijua mwone nacho, sawa, wewe ndio unajua uchungu. Sikutaji nako na kuhifadhi jina lako si vizuri, na si protocol nzuri kusema nilitangaza jina lako kwamba fulani tu nataka hichi na hichi, si vizuri. Kwamba na maswali haya si wewe tu uliouliza, wako wengi wameuliza maswali kama haya, yako karibu 20 hapa nayo. Kila mtu tego, mwalimu, tego la mwanamke, tego la mwanamke, tego la mwanamke, matego mwanamke, matego ya shamba, matego mawili haya. Watu wanataka sana kuyajua. Wanataka kujua matego haya. Lakini nikwambia hasara inayopatikana kumtega mke. Kama utakuwa umekufa, maana binadamu unaweza kufa. Je, mwenzako anaishije? Hilo la kwanza. Lakini la pili, anaponasa haya, lile upoo ukipewa bwana, utawaopoa kwa upoo hili. Ukilipoteza upoo ama ukiwa umesahau yale maneno ya kuyasema ili yule nani wako, watu wako wawe katika hali nzuri, anakuweje? Lakini la tatu, unatengeneza uhasama katika familia na familia, na hii ndio kitu mbaya. Mimi mwanangu leo atakuja kugona sehemu fulani, nisikilize mfano, anaenda kugona sehemu fulani, anakwenda kugona pale pana tego, mume wake amemtega huyo. Na kweli mke wa mtu ni dhambi. Mke wa mtu wanasema Waswahili, mke wa mtu ni sumu, ni sumu. Mke wa mtu ni sumu, sawa. Wanawake wako wengi, lakini mtu hataki yoyote, anataka kufuata mke wa mtu. Dhambi kubwa sana kumtamani mke wa mwenzako, ni dhambi. Mashekhe wanajua, walimu wanajua, tusomea vitabu kila siku, wanatuambia hasara ya mtu mwenye Kuna nini kumtamani mke wa mtu ni mzigo mkubwa sana unaobeba. Lakini vile vile niende sehemu zote, hata zinaa nayo vile vile ni haramu. Si mke wa mtu tu kumzini, hata mwanamke wa kawaida tu kama sio halali yako hujahalalishiwa ni dhambi, tena dhambi zake kubwa. Ndio maana katika vitabu tukaambiwa kukurubia tu zinaa ni makosa makubwa ya kiimani, ni makosa makubwa ya kiimani ya dini. Sasa tukija kibinadamu kikawaida hivi, kikawaida tukitoka katika dini huku tukija kikawaida, anapoenda mgoni kwenda kumzini mke wa bwana fulani, kanasa mgoni yule, amekwenda mgoni yule amekufa kwa lile tego. Wewe uliyemtega mkeo na yule marehemu sasa aliyofariki ambaye alikuja kuzini kwa mkeo, familia yake haitakuangalia katika jicho zuri. Ukweli ni huo, utakuwa uhasama sehemu mbili. Siku zote aniyeanza aonekane mbaya, baya amemaliza ndio mbaya. Hata mtu akikutukana usimtukane, kama kuna ushahidi peleke katika vyombo vya sheria. Lakini ukianza matusi, ukimpiga kwa sababu alikutukana, alikupiga, akienda kukushtaki hata kama alianza wewe, wewe una makosa. Mwenzako atajikwambia, kama mimi nilikutukana kweli na nilikupiga, nilianza kupiga. Kwa nini usiende kwenye vyombo vya sheria mpaka kwamba kunishambulia? Umeona? Kwa hiyo siku zote anaanza anaonekana mbaya, haonekani, lakini anamaliza anaonekana mbaya. Kwa hiyo kuhusu swala la tego nilifundisha katika vipindi vilivyopita, lakini washauri kwa nyinyi hapa mmenitumia hizo message, sio watu wote, sio washauri watu wote. Nyinyi hapa mmenitumia message. Mbona ziko njia ambazo za kuwafanya watu watulie katika ndoa zao? Ziko njia ambazo kama huyu anakuwa sio mwaminifu, basi unaweza ukafanya kitu hichi mwenzako akatulia na akawa hatamani tena watu wa nje. Umesikia na wewe vile vile, na hii sio mwanaume tu, maana tusiangalie mwanamke, mwanaume kumtega mwanamke, hata wanaume pia wako wanaume wanasaliti ndoa zao. Unamkuta mtu anakuwa anamchukua kimada, anamnunulia kiwanja, anamjengea nyumba, lakini mke wake umeona anaishi nyumba ya kupanga. Kimada chake amemnunulia gari, mkewe hata baiskeli hana. Wapo watu wanaume wanafanya hivyo, wapo, sidanganyane, wapo wanaume hivyo. Wapo wanaume wanafanya tabia hizo, akamdharau mke wake wa ndoa, mke ambaye anampikia chakula cha usiku, cha asubuhi, cha mchana, cha jioni, chakula cha asubuhi, mchana, jioni, maana chakula cha usiku, anakufulia manguo yako. Mke ambaye wewe ukiumwa yeye ndio anakuuguza maradhi yako. Lakini leo mwanaume anamdharau mke wake wa ndoa, anahangaika na zinaa nje, mwisho wa siku anazoa maradhi kule nje, anayaleta ndani ya nyumba, wanakuja wanaugua, yeye na mke wake wanakufa, wanawaacha mayatima. Jamani, mimi nazungumzia uganga, lakini mmeniuliza swala la tego la kumtega mmoja baina ya mmoja, lakini je, na nyinyi wanaume mtegwe? Maana siku moja mwanamke mmoja akanipigia simu akasema, mwalimu, hebu naomba nikuulize, watu wanauliza sana matego kumtega mke, lakini je, vipi na wanawake tunaweza kuwatega waume zetu? Sijawajibu mpaka hilo swali, lakini jibu lipo. Nasemaje, ni wajibu? Na nyinyi mnaweza tegwa, mnaweza tegwa, mnaweza tegwa kabisa na wake zenu. Matego, uchawi uko pande zote mbili, analogo mwanamke, analogo mwanaume. Sio kwamba wewe mwanaume tu unamtega mkeo, unamtega mkeo, wewe unamtega mzee, unakuyanga kwa mitano, unamaliza wake za watu, unamaliza watoto wa watu kazini, na adabu yako ilivyokuwa mbovu, alafu mtege mke wangu, mtege mke wangu. Jamani, matego ni uchawi. Tuambizane ukweli, tego ni uchawi, nakwambieni. Fala takfuru, wala msikufuru. Sawa? Wala takfuru, msikufuru jamani. Matego ni uchawi, na uchawi sio mzuri. Ukimwona mwenzako mwelewekana, ongea naye kwa utaratibu. Kuna wazee, kuna family mbili, kaeni muongee. Ziko dua za kumuomba Mwenyezi Mungu mke akatulia ama mume akatulia.
Lakini siko dawa za kumtuliza mume wako ama kumtuliza mke, sio kumfanyia ndondocha tena, maanake kuna watu wanapiga malimbwata hayo. Malimbwata si mchezo. Mtu anapigwa limbwata mwanaume anakuwa kama dunduka. Nikisema dunduka nakusudia kwamba popoma. Nikisema popoma bado tena ni katika dunduka, kwamba ni yule mtu ambaye yuko nyumbani kwake ana pesa, anafanya kazi, lakini mishahara yote ikipata, mke wangu shika. Mume aulizi yeye ameenda wapi, wakati anafanya mkewe. Ndugu wa mke wanakuja wanapewa zile pesa ama wanasaidia misaada. Ndugu wa mume akija, mume anasema mwambieni mke wangu bwana, mimi sina amri na chochote. Mtu kakaa kama dunduka, ana rasilimali zake, basi ndo atamwandika zote mkewe. Kama alikuwa amezaa na watoto, watoto hawana kitu, anasema mlisi wangu mke wangu. Na mke kama ndo alikuwa anazaa na watoto wengine huko tena, basi yeye ndo mwenye amri. Hiyo limbwata. Sasa hilo sio zuri, sio zuri. Malimbwata sio mazuri, mabaya, hayafai. Malimbwata ni haramu kumfanya mtu kumgribu mtu akili yake, ikawa mtu ambaye ajielewi akaacha kusaidia familia yake, basi akawa wewe na wewe. Na hii inakwenda pande zote. Mimi nasema inakwenda pande zote kwa sababu hata wanaume wanakwenda kwenye waganga. Bwana, mimi na mwanamke ana hela, lakini bwana mwanamke bwana, nisaidie chochote ase. Zamani kwa nifanyie, nataka nimtulize mwanamke, nimkamate, nimweke hapa kiwanjani kwangu. Ninachotaka mimi afanye. Wako pia hata wanaume wa sampuli hii wanawafanya hivyo wanawake. Kwamba kuwaroga wanawake akili zao kiasi kwamba asikilizwe mwanaume. Asikilizwe mwanaume. Lakini mada tumesema tego. Mimi nasema matego sio mazuri, yako mafungo ya kuwafunga wanawake kwamba wanapotaka kukutana na mwanaume yote au mwanaume yote atakayemtamani, basi unaweza wakapanga wakutane sehemu, wanakuta wewe umefika mwanaume. Lakini ipo fungo la kumfanya mwanamke asitamani mwanamke yote, mwanaume yote amtamani mume wake. Yoyote atakayemtongoza asimtamani, amtamani mwanaume wake. Lakini liko fungo la kumtuliza mke wako atulie, asiwe na michepuko. Hata mwanaume liko fungo vile la kumfunga kuzuia michepuko, kwamba asichepuke, akawa mwaminifu katika ndoa yake. Mafungo hayo yapo, yapo. Haya mimi naona ni bora kuliko kusema matego. Haya matego, kwanza matego yako sampuli nyingi, lakini kuna matego ya kisu, kwamba matego ya kunasa, ya kuganda, lakini kuna matego ya fungarunda, kuna matego ya usinga, lakini haya yote yanaua, matego sio mazuri. Shida inakuja kwamba wewe binadamu umekwenda kupata ajali kushamfunga mkeo afu tena nishawahi kupata mteja, mteja huyu tangu mwaka 93 ametegwa na mume wake. Ni mama mmoja wa Kiarabu, ana asili ya Kiarabu. Basi mume wake alipokufa, yeye kila akiolewa na mwanaume akikutana naye yule mwanaume ulikumba ile tego. Basi usinga ule kiuno kikaguka akavimba nundu hapa kwenye kinena. Baada ya siku 7, 8, 14 ngapi, anakuwa mwanaume anapoteza maisha. Kwa hiyo ilikwenda hivyo mpaka nadhani unanisikia mama mwenyewe, utakuwa unanisikia kwenye kipindi, lakini kwa sababu sikutaji jina utanisamehe, sijakutaja jina lako utanisamehe, nimekuhifadhi jina lako. Lakini vile vile nadhani wanaokaa na wewe jirani watakuwa wanajua hichi kitu kama utakuwa uliwaambia. Ikasemekana kwamba kaua huyu mama kakutana na wanaume watatu wote waliomuoa walipoteza maisha, lakini baada ya kuanguka kwa waganga na waganga, miganga yenye uchu, ukimwona mtoto Kiarabu mzuri wanamtibia tego, anaambia tujaribu sisi wenyewe. Angalia, waganga nao walikuwa wanapotea, walikatika waganga watatu kwa hii historia ambayo mimi alikuwa amenipa yeye mwenyewe. Lakini sasa na kwa sababu hii waganga sisi tumegawanyika katika nyanja tofauti tofauti. Mwingine anakuwa hana utaalamu wa kitu fulani, lakini hata kusoma hataki, hata kuuliza hataki, anang'ania tu, ngoja nifanye hichi nitamtibu. Sio kasikia labda useme wa makata eti ndio unakata kila kitu, eti sijui labda makata itakata tatego. Usisikie mangube italinda kila kitu. We haiko hivyo, haiko hivyo. Uchawi umegawanyika katika sehemu nyingi. Nilisema katika kipindi kilichopita kuna asikhru hawai, asikhru mai, asikhru nari, asikhru turabi. Sawa, hizo ni sampuli nne tu nilizitaja, lakini ziko nyingi, ziko nyingi.
Ambazo tutazitaja. Asihru hawai ni uchawi wa upepo, kutumia upepo. Asihru mai ni uchawi wa kuloga kutumia maji, kwa njia ya maji. Asihru nari ni uchawi kuloga kwa kutumia njia ya moto. Asihru turabi ni uchawi wa kuloga kwa kutumia udongo. Na hii maswali yako mengi kusudi yako wanataka kujua watu tunalogaje kutumia udongo, tunalogaje kutumia maji, tunalogaje kutumia hewa. Hii wanataka kujua. Kwa maana hichi nilisema nitakiandaa kipindi maalum niweze kuchambua hizi chawi. Chawi ya maji inalogwa hivi na hivi na hivi na hivi, lakini na upo yake iko hivi na hivi na hivi na hivi. Na ni vizuri kwanza tukasoma kuopoa, tusome kuloga, tusome kuopoa. Uchawi huu asihru nari, mtu kaloga uchawi wa moto. Sawa, watu wanahangaika. Hii itawasaidia hata baadhi ya mafundi wenzangu, kama mnahitaji kutaka kujua, utajua kwamba asihru nari popo lake ni kadhaa kadhaa kadhaa. Kwa hiyo utaweza kumtibu mgonjwa wako amerogwa uchawi huo. Lakini asihru hawai uchawi wake ni kadhaa, upo lake ni kadhaa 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 kadhaa. Saa yake ya kuopoa uchawi ni saa kadhaa, na huu uchawi unaopolewa siku kadhaa. Asihru turabi, uchawi wa udongo huu upo lake ni kadhaa kadhaa kadhaa, upo lake nitalisema katika kipindi kijavyo, lakini itakuwa kipindi kizima kipindi kizima ambacho kitachambua kitakuwa kinachambua tu jinsi ya kuloga na kuopoa, maana yake jinsi ya kuloga na kutibu, sawa itakuwa. Lakini sasa mimi sipendi baadhi ya mijitu mingi inataka ijifunze kuloga hiyo michawi. Sasa mtu anasema uchawi fanyeni inaenda kuloga, basi bora kwanza tufundishe upoo tu, uchawi tusifundishe. Ila nitafundisha upoo, nitafundisha na daraili. Daraili yani dalili za kujua kwamba uchawi huu ni asihru hawai, kwamba nikimwona mgonjwa yuko hivi, nataka kumjua anaumwa ugonjwa huu, nataka kujua uchawi huu ni uchawi wa sampu gani. Nitafundisha dalili za kujua kwamba uchawi huu uchawi wa moto, uchawi huu uchawi wa mchanga, uchawi huu uchawi wa hewa, uchawi huu uchawi wa maji. Kwa hiyo na nitafundisha tiba zake, sawa, ili tuweze kujua uchawi wa udongo unatibu hivi, uchawi wa maji unatibu hivi, uchawi wa hewa unatibiwa hivi. Kila uchawi utaelekeza tiba yake, mtakuwa mnasoma zile tiba, sawa, kwa sababu tunatakiwa tuwe wacha Mungu, tuwe sana tunamwogopa nani? Mwenyezi Mungu. Tusipende sana kuwa tunafuata sana haya mambo ya kichawi, sawa. Innamal mushrikuna najas, mshirikina ni najis, sawa jamani, eh? Wasome tusomea aya kila siku. Kwa hiyo tusipende sana kuwa wachawi, tupendeni kujifunza tiba. Tiba ni nzuri zaidi kuliko kujifunza uchawi. Tumeelewana vizuri eh? Hapo tunafunga mjadala. Labda ndugu zangu wote mliojaa hapa niwaulize, kuna swali la aina yoyote?
Mimi naitwa Hatibu bin Daudi.
Naam.
Nilikuwa nauliza hivi, inakuwaje, utajuaje kama huyu mtu ametegwa, kama unataka kumuingilia ili uepuke nalo?
Sheikh Khatibu, swali lako nimelisikia, lakini kujua tego dalili zipo, lakini kiprotoko na kimaudhui ya nchi yetu haipendezi niseme kwamba nitaje fanya hivi na fanya hivi, kwa sababu maneno yake yamekaa vibaya, ila ningekuomba tafuta muda wako baada ya kipindi, nitakwambia mimi kama mimi alama za kujua huyu kategwa. Ukiona hivi huyu kategwa, ukiona hivi huyu hajategwa, na ukiona hivi kategwa tego fulani, tego fulani, tego fulani, sawa, ili uweze kujua. Lakini siwezi kuambia kwenye kipindi hapa kwa sababu ni maneno yake yamekaa vibaya, ni maneno ya kindani ndani zaidi, ya kindani, unajua, yani maneno yake ya kichumbani zaidi, afu yamekaa vibaya, na hichi kipindi kinaangaliwa na watu wengi tofauti tofauti. Kwa hiyo kuyasema maneno itakuwa si vizuri, lazima tafsida ifuatwe. Kwa hiyo nakushauri baada ya kipindi, kwa swali hilo tu utaniuliza kisiri, nitakwambia kisiri.
Maalim,
Naam,
mimi naitwa Hafizi Mwinjuma.
ndio.
Swali langu lilikuwa linarudi nyuma kidogo na maelezo, kwa sababu nipo mwanzo wa hii mada mpaka unataka kufika tamati na umetoa muda wa maswali. Swali langu linauliza kwa wale wanaokwenda kwa waganga wakafanikiwa na wasifanikiwe, ukafafanua na tukaelewa.
Sasa swali linakuja, je, yule anayefuata masharti kamili kama mganga alivyomwagiza, lakini yeye mganga akiwa ni muongo, hana uwezo wa kutibu au kuondoa shida ya mtu, inakuwaje?
Swali la msingi sana Bwana Hafidhi, swali lako la msingi ni kweli na kwenye uganga sasa hivi ukiweka waganga 1000 unaweza ukapata waganga kweli ni 10 tu katika waganga 1000. Unaweza kupata waganga kweli ni wangapi? 10 tu, lakini wabakia wote ni waganga waongo. Mimi hilo silikatai, kwa sababu tunaona, mimi napokea kesi nyingi za watu wametapeliwa, wamefanya hivi, wamefanya hivi, mafanikio hakuna. Sasa unaweza ukaenda kwa mganga muongo ukawa na imani kabisa, hapa nimekuja kusaidika, kutafuta usaidizi, lakini yule akikufanyia uongo kwa dawa ambazo amekupa ukafuata masharti, hutoweza kufanikiwa, kwa sababu amekupa kitu ambacho hakifanyi kazi. Uchawi ama uganga, si kila mti ni uchawi, si kila mti ni tiba. Iko miti maalum, kwa sababu kwa mfano leo nataka kwenda kutafuta nini? Upendo kwa watu. Nikipita sehemu watu wanipende. Sasa ukachukua mijani ya mkorosho au mizizi ya mkorosho ukasema eti bwana nipendwe mimi, nataka mimi mkorosho wewe, mimi nipendwe na watu nikipita hivi na hivi. Hamna hata kukupenda, kwa sababu sio kazi yake mkorosho. Lakini ukienda kuchukua msekera, sawa, ukaongea nao msechelo, sechola mwana mkulu ajui kasechana, chonde chonde cha matola mzukulu wa kimbunga, we msechelo, mimi nimekuchukua, sawa, labda ninakupaka kwenye uso wangu, paji langu la uso, ama nakung'ata kwenye ulimi wangu, ninachoongea na mtu yote, basi mimi nifurahie, afu nitafanya kazi, sababu kazi yake. Una majini pale, ule mti unakuwa na majini, unafanya shughuli ile. Ukienda kuchukua ngurukila ya nani ya mwembe, unajua mwembe, mwembe dodo, mwembe ule ni mwembe tunakula, lakini ni uchawi mkubwa, kwamba ni uchawi wa mvuto wa biashara na mambo mengine, hata mapenzi pia unaingia, kwamba ukichukua ngurukila, ngurukila ni pangala yake, unapata bahati unaipata pangala yake ile embe ti embe dodo hapa ikianguka lazima sisi tukimbilie, lazima hamna tutakaa hapa, kachukua fulani, tutakimbia huyu ndio kukimbia embe dodo, kwa sababu sifa yake kukimbiliwa. Ndio maana katika uchawi hauitwi mwembe, unaitwa mkimbiliwa. Bwana Majibuba, mimi nakujibu swali lako, lakini jina limenichekesha kidogo, lakini nakuomba ubadilishe kidogo ile jina la Majibuba. Riziki yoyote inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu ndo mwenye kuwaruzuku waja wake. Na unapokwenda kwa mganga ukafanyiwa dawa kwamba uweze kupata mali, labda dua kusemea, mganga atamwomba Mwenyezi Mungu, mganga atamwomba Mwenyezi Mungu basi kwa kupitia mganga yule na maombi yake alimuomba wewe kukusaidia wewe utafanikiwa, lakini bado riziki inatoka kwa nani? Kwa Mungu. Lakini vile vile ziko njia za shetani, ziko njia za kishetani zipo, kwamba watu wanafanikiwa kutokana na njia za nini? Za kishetani, sawa, njia za kufuru. Lakini hizi njia za kufuru ndio njia mbaya, na watu wanafanikiwa na kupata mali kwa wingi. Umeona? Lazima nimeeleweka sijui hapo. Ziko njia ambazo unamuomba Mwenyezi Mungu, hata fundi mwenyewe mganga anaomba Mwenyezi Mungu, kaukosha nuksi, kamuomba dua zake Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu mjalie huyu, kasoma visomo vyake pale, umekwenda umeenda kuomba kazi, umepata kazi, umepata cheo. Hizo ni njia za Mwenyezi Mungu. Lakini ziko njia za shetani, ziko njia za shetani na njia za shetani zipo, na watu wanafanikiwa kwa njia za shetani. Wanafanikiwa, lakini mpaka Mwenyezi Mungu mwenyewe atake, mpaka Mwenyezi Mungu atake. Umeona? Kwa sababu hata hawa wachawi nikwambie, wanamuomba Mungu, wanamuomba nani? Mungu. Lakini wana shetani wao ndani yake wanaofanya. Kwa hiyo riziki anatoa Mungu, lakini ziko njia za kishetani Na njia hizi za kishetani nitazitaja katika kipindi kijacho. Ziko njia kwa haraka haraka 87 ambazo nitakuwa nimezitaja, lakini ziko alfu. Sawa, ziko alfu, nitakupa 87 njia za kishetani ambazo watu wanafanikiwa kwa njia za nini? Za kuomba mashaitani. Lakini watapata mali zao, na mali wanazopata zinakuwa za mtihani za kishetani, shetani hivyo hivyo, za kishetani lazima, kwa sababu shetani anakwenda kwa makubaliano, kwa ahadi. Ahadi yake anasema ni moja tu, waaganao wanakutana, waaganao wanakutana, wasipokutana wanatafutana, wakikutana humalizana. Hiyo ndio ahadi ya mashetani. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo ziko njia za kishetani sasa, maana tunaangalia njia ya Mwenyezi Mungu. Maana umeuliza maswali mawili kwamba maswali yako yanalenga sehemu mbili, na mimi nimekwambia ziko njia ambazo utafanya ibada kumwomba Mungu akupe mali, utafanya dua kumwomba Mwenyezi Mungu akupe mali, lakini kuna watu wanamuomba shetani, wanaomba mashetani na wanapata kwa njia nini? Ya kishetani. Kwa hiyo hizo ni sehemu mbili tofauti, sawa? Riziki lakini anatoa nani? Mungu. Na watu wengi wanaomba njia za kishetani, wanapokufa wanakuwa hata ile familia yao inakuwa haina mafanikio. Asante. Hakuna swali lote eh? Basi kwa kusema haya, kama maswali yameisha ndugu zangu, niseme kwamba kipindi hiki nakifunga rasmi. Tutaonana katika kipindi kijavyo.